Kusiwe kuna ile cost ambayo ni flat kwamba wanafunzi wote sasa wapate 500,000 maybe.
Bumu hiyo.
Ndio, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ina variation ya masuala ya living standards tunavyoishi. Sasa huwezi kumchukua mwanafunzi anasoma Bukoba ukampa 500,000 sawa na yule mwanafunzi anayesoma Dar es Salaam. Kwa sababu hata kama anataka achukue ile ya pango kwenye ile 500,000, obvious haiwezi kutosha. Kwa hiyo tungeomba, kwa sababu wakati wanafunzi wanapokea boom tayari wanakuwa wanajua huyu mwanafunzi yuko chuo fulani.
Yes.
Kwa hiyo sasa ni vyema kabisa wakajua mwanafunzi ambaye yuko chuo fulani, mkoa fulani, living standards za kule ziko juu.
Yuko mkoa fulani,
Kwa hiyo wanaweza wakafanya option nyingine au kuwafikiria wao zaidi kwamba hivi mwanafunzi anayekuwa Dar es Salaam sahani ya chakula ni shilingi ngapi?
Sahihi kabisa.
Kodi minimum ni shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
50,000. Lakini 50,000 hiyo, je, anakaa chuo mpaka tunampa boom tunachukua muda gani? Labda miezi miwili. Maana yake huyu atalipa kodi 100,000 mpaka tunampa boom nyingine. Anakula sahani kwa siku shilingi ngapi kwa Dar es Salaam? Sasa unaweza ukacalculate huyu mtu tunaweza tukampa shilingi ngapi, na ukacalculate na mtu anaishi Bukoba, anaishi Mbeya, tunaweza tukampa shilingi, kwa sababu huwezi kuwapa hela flat. Suggestion yangu ya msingi ni kwamba wasiwe kuna uniform cost, wajaribu kuangalia living standards za maeneo tofauti tofauti, wafanye allocation ya ile boom.
Na mimi nadhani nimekuelewa vizuri. Na kwa kuwa tulisema mwanzo kwamba mama anamfichia mtoto, na hii ni sauti ya mama.
Sahihi.
Maanake mtoto anapoongea ni sauti ya mama.
Sahihi.
Lakini mtoto akizingua tunamfikishia mama au tunapeleka kwa mama.
Okay.
Kwa maanake hata haya hajazingua tunayapeleka kwa mama, kwamba mama sasa aelewe kwamba huyu anaitwa Mr.
Kwa mama. Mama.
Haydon, anasoma chuo cha elimu ya biashara CBE, ndaki ya wapi?
Campus ya Dodoma. Dodoma.
Ya Dodoma, jirani na Bunge. Yeye maoni yake anasema kwenye namna ya utoaji wa bumu ijaribu kuangalia factors, either uchumi wa pale mahali ambapo mwanafunzi au kile chuo kipo. Kama kiko Dodoma, tuangalie kodi, minimum kodi kwa chumba au single au double kwa Dodoma ni shilingi ngapi. Tuangalie Mbeya chumba double au single ni shilingi ngapi. Lakini tuje kuangalia sahani ya wali, tuje kuangalia sahani ya chips. Mbeya ni shilingi ngapi? Dodoma ni shilingi ngapi? Tukishaangalia hiyo sasa, manake tafsiri yake wa Dodoma kwa picha ya kawaida tumpe pengine mfano 800,000, alafu wa Mbeya tumpe 500,000. Itakuwa imesound vile vile kwamba aliyepata 500,000 wa Mbeya na aliyepata 800,000 wa Dodoma wote itakuwa ni sawa.
Kwa kukazia hiyo na kuimalizia hii mada hapa kwa bwana ndugu yetu hapa Aido. Unafikiri hiyo ni mjadala na ni maoni ya kila mtu sana maoni, lakini ni maoni niseme na mjadala kwamba kwa sababu katika vitu kama hivyo wapo ambao wanapokea na wapo ambao lazima watoe maoni kwamba inawezekana vipi mimi nipewe 500,000 na yule nipewe 800,000, na tunatakiwa tunapopewa hela lazima ujue namna kuiendesha na kuibalance na kuiweka vizuri.
Ni maoni.
Lakini kwa nini sasa yule mpe 500,000 na umpe 800,000 na tunatakiwa tu
Nadhani ni swala la elimu. Ni swala la elimu kwamba wewe unaishi Mbeya, kwa maana umechaguliwa chuo cha Mbeya, na wewe ambaye umechaguliwa chuo cha Dodoma.
Elimu.
Kwanza kuna utaratibu wa kudahili wana vyuo. Haujipeleki tu kwenye kile chuo.
Okay.
Kwa utakapoenda wewe mwenyewe hali halisi uliko kwenye ule mkoa unaiona kwamba kama niko Mbeya mimi sinaiona Mbeya kwamba ikoje katika uchumi wake.
Sahihi.
Kama niko Dodoma naiona Dodoma kwamba ikoje katika uchumi wake.
Okay.
Lakini kama unataka kwenda kwenye mkoa ambao una maisha ya juu, omba, ukichukuliwa si watakupatia. Utachukuliwa kile chuo, utaenda pale utapata 800,000 na wewe mwingine ulienda kwenye 500,000, lakini ni yale yale kwa sababu 800,000 ni katika kuitamka na ile 500,000 ni katika kuitamka, lakini matumizi ya 500,000 ya Mbeya na matumizi ya 800,000 ya Dodoma vinafanana.
Tofauti.
Kwa hiyo haiwezi kuleta taharuki.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni elimu, mtu afahamu.
Okay.
Mtu afahamu.